Somo letu linasema sanaa ya maombi. Tunaendelea na somo la maombi ikiwa ni volume 5, nafikiri ni volume 5. Si volume 5, volume 6. Ni part 6. Part 6 ya somo maombi ama sanaa ya maombi. Kaa tujifunze kuhusu maombi. Naendelea na huo mfululizo, ni mrefu mno na tumeutengea tu muda wa mkesha, pia itakuwa tunaenda kidogo kidogo na kuendelea kusaidika. So nafikiri last tulimalizia mahali ambapo tulikuwa tunazungumza kwamba kanisa linahitaji kuomba. Tulikuwa na maswali, kwa nini tuombe? Tulikuwa na swali hapo chini kwamba ni kwa nini tuombe, na bado tuko katika hicho kipengele kwamba ni kwa nini tuombe. Haleluya! Maana watu wengi nafurahia kwenye ndugu Joshua ameandika mahali kitu kwenye mtandao, alimeandika kwamba wakati ambapo umepokea injili ya kweli lazima kutakuwa na maswali. Kutakuwa na maswali. Unapopokea injili ya kweli ya neema ya Mungu, maswali yanakuwa. Yaani nilisoma hapo nikafurahia sana. Swali linakuwa kwa nini sasa nitaombaje? Alafu je, kuhusu dhambi pia.
Nitaombaje nikitenda dhambi?
Kutakuwaje nikitenda dhambi? Unajua nilifurahia sana kwa sababu kweli tulipoanza habari za neema maswali yalikuweko. Tutaombaje? Si ni kweli? Maana tulikuwa na maombi mengi ambayo yalikuwa hayana msingi kabisa katika neno la Mungu. Lakini sasa watu wakawa wanasema so inamaanisha maombi yamefupishwa. Lakini kwa neema si kwamba maombi imefupishwa. Maombi bado yako, lakini sasa tunaomba kulingana na neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana tulikuwa tunaomba maombi mengi. Maombi mengi, mnafunja shetani, msijui nini, laana, mnakemea, mnarejesha vitu vimeibiwa.
Kelele, kelele tu.
Kelele nyingi. Lakini sasa tunaomba sawasawa na neno la Mungu. Ukijua kuomba sawasawa na neno la Mungu, maombi si kidogo, maombi ni mengi sana. Yaani unaweza omba kwa muda mrefu sana kama unaomba tu sawasawa. So tulisema ni kwa nini tuombe, tukakuta kwamba ni kwa sababu nguvu inayojibu maombi iko ndani ya mwamini. Na hii nguvu inaachili, ni tunafanyaje? Tunaachilia ndio ipatili mazingira na kufikia mahitaji. So swali lilikuwa ni kwa nini tuombe. So hicho ndio kipengele bado tuko nacho kwamba ni kwa nini tuombe. Tunaomba ni kwa sababu nguvu inayojibu maombi iko ndani ya mwamini. Na hiyo nguvu tunapoomba tunaachilia ili iweze kubadilisha mazingira na kuweza kufikia mahitaji ya watakatifu. So tukakuja kupata kipengele kimoja kwamba kanisa linahitaji kuomba kwa sababu nafikiria tulisoma Waefeso, kuna mahali tulisoma Waefeso 6 na Waefeso 6:11 na tukasoma Waefeso 2:1 mpaka 3, kwamba kuna wafalme, kuna wakuu wa kisa hili. Tukakuwa tunaona kwamba wakuu wa kisa hili ni wale ambao walikuwa wanafuruga kanisa, walishika hata Petro na kanisa liliomba na Petero akaokolewa kutoka katika mikono za watu wabaya. Haleluya.
Amen.
So tunahitaji kuomba. Tunapoomba watu wa Mungu wanaokolewa, wanahifadhiwa. Haleluya.
Amen.
So kanisa lisipoomba ndio unaona mambo yanatendeka ya ajabu. Na tunaona kwamba Petro, Yakobo aliuawa. Herode alimuua Yakobo na akaona kwamba kitendo hicho ni kizuri na akanyosha mkono tena akamshika Petro, na Petro alikuwa wawe usiku. Ingefika asubuhi angekuwa amewawa. Lakini kanisa likaamuka na waliomba kweli kabisa, waliomba kwa juhudi na Petro aliokolewa. Petro akaokolewa kutoka kwa mikono ya watu wabaya. So kanisa liliomba na kwa bidii, waliomba kwa bidii. So tunaona kwamba katika maombi ama kwa maombi kuna ujasiri. Haleluya. Tunapokuwa tunaomba tunapata ujasiri. Haleluya. Katika maombi maana walipoomba Walipoomba, waliomba kwa maombi, alafu wakakuwa na ujasiri. So unapokuwa mtu wa kuomba, utakuta kwamba unakuwa na ujasiri, unakuwa na ujasiri, ujasiri wa kusema neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Yani unapoomba hata kama umepatikana katika ama wanapinga injili, mmepatwa na walikuwa wanasuia injili isiende mbele, unakuwa na ujasiri. Petro alikuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya watu wabaya waliokuwa wanapinga injili na wanasema kwamba injili lazima tutaihubiri, hilo jina lazima tutalihubiri. Haleluya.
Amen.
So katika maombi kuna ujasiri. Kwa maombi kuna nguvu za kuhubiri injili. Kwa maombi kuna nguvu za kuhubiri injili. Tunapoomba tunadhihirisha nguvu za kuhubiri injili. Sasa nguvu za kuhubiri injili zinadhihirishwa kwa kupitia maombi. So ni kwa maombi, kwa maombi kuna nguvu za kuhubiri injili. Kanisa linahitaji kuomba. Tunapokosa kuomba, nguvu inakosa kufanya kazi katika kanisa la Mungu. Yaani, maana nguvu inayotenda kazi iko ndani ya yetu sisi kama kanisa. Tukikosa kuomba, kanisa linakosa nguvu. Linakosa nguvu, si kwamba hakuna nguvu, nguvu simo, lakini kwa sababu kanisa haliombi, hizo nguvu zinakuwa kama dormant. Ni kama kuwa na pesa na ujui kwamba mna pesa. Mnatafuta hela wakati mna hela. Haleluya. Mnatafuta chakula wakati mna chakula. So tunahitaji kuomba ndio hizo nguvu kuweza kudhihirisha na zikaweza kutenda kazi. So kanisa waliomba baada ya kuwa wametishiwa. Kanisa waliomba, tuliona kwamba kuna vipengele vinadhihirisha kwamba mitume walitishiwa, wanafunzi walitishiwa. Walitishiwa kwamba wasihubiri katika hilo jina. Lakini baada ya kuwa wametishiwa na waliomba. Haleluya.
Amen.
So kumbe tunapotishiwa kwa ajili ya kutohubiri injili tunahitaji kuomba. Haleluya.
Amen.
Maombi yanafanywa, maombi yanafanywa na watu wa Mungu. So tunaona hebu tusome kwanza Waefeso, tusome Waefeso 6:11. Waefeso 6:11 itakuwa vizuri tukisoma. Waefeso 6:11, si kama kuna mtu amefika hapo. Waefeso 6:11 inasema faeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kupinga hila za shetani. Tukasoma Waefeso, tulisoma na pia Waefeso 2 kuanzia 1. 2 kuanzia 1. Sasa nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlisiendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza. Angalia, mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi zote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. So anasema kwamba anasema namba 2, ambazo mlisiendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. So tukasema mfalme wa uweza wa anga ni roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi au watoto wa kuasi. So watoto wa kuasi ni watu wasioamini, ama wana wa kuasi ni wale ambao hawajaiamini Injili. Haleluya.
Amen.
Kuna roho ambaye ni shetani au ibilisi anatenda kazi ndani yao. Anatenda kazi ndani yao. Tukaona ni wale rulers, wale ambao wako katika vyeo, wako katika ngazi za juu. Hao wanakuwa wanatumika, dini inakuwa inashtaki kanisa kwa wale wakuu ambao wanakuwa wanatawala na ambao hawajaamini katika Injili, na wanasimama kabisa, wanapinga kabisa kwamba Injili isienezwe ama isihubiriwe. So ni wakuu wa kisa hili, ni wakuu wa kisa hili, ni watu wasioamini ambao wako katika nafasi za mamlaka. Wanakuwa wana nafasi nzuri ya kupinga, wakikohoa kweli, unakuta kwamba mambo yao yanakuwa na usemi. Lakini Tunahitaji kuomba ili kwamba tupate ujasiri wa kuweza kupinga ila za shetani ambazo zinakuwa zinatokea ndani yao. Haleluya! Maana shetani anatenda kazi ndani yao. So hao ndio jeshi la wakuu wa kisa hili. Watu ambao ni wajaamini Injili wanakuwa wanapinga kabisa Injili. So ni watu katika ulimwengu huu wasioamini walio katika nafasi za uongozi. Twenda Mitume 12. Mitume hiyo unaweza andika tu Mitume, Matendo ya Mitume 12 1 mpaka 12. Tunaona kwamba Herode alikuwa ni mfalme wa Judea na alimuua Yakobo na akawa amenyosha mkono pia anataka amuue Petro. Ni Matendo ya Mitume 12 1 mpaka 12, utaona hiyo story ya Yakobo kuuawa na pia Petro akawekwa gerezani. Lakini so Herode alikuwa ni mtawala, alikuwa ni mfalme wa kule Yudea, ilikuwa inaitwa Yudea, sijui Yudea ama Judea. So alikuwa ni mfalme ambaye pia unajua wafalme walikuwa wana usemi. So aliua kabisa, alimuua. So kanisa liliomba kwa juhudi na haikuwa ni mchezo. Walipojua kwamba Petro ameshikwa waliomba. Herode alikuwa mtawala, alikuwa ni mkuu wa kiza. Mkuu wa kiza la ulimwengu huu. Anasimamia hao watawala ambao walikuwa wajaamini Injili. So Herode alikuwa ni wale ambao ni watawala, ni mkuu wa kisa hili. So kanisa liliomba sana. Kanisa liliomba sana ili kwamba Petro aweze kuokolewa. Na tuweze kujua kwamba haimaanishi kwamba kanisa haliwezi kusuiliwa kueneza Injili. Haimaanishi kwamba kanisa haliwezi kusuiliwa kueneza Injili. Tunafaa tujue kwamba kanisa linaweza likasuiliwa ili lisieneze Injili. Nafikiri hata Paulo amezungumza mahali kwamba nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini shetani akanizuia. Maanake ukisuiliwa ama ukiwawa, kama Petro, Yakobo alikuwa mhubiri wa Injili. Alipowawa, angalia sasa wanataka kumua Petro. Sasa wakiua wahudumu wa Injili, alafu Injili itaendaje? Sasa wanakuwa wanasuia Injili. So Injili inaweza ikasuiliwa ili kwamba isihubiriwe. So kanisa linahitaji kuomba ili Injili ipate upenyo. Haleluya. Kanisa linahitaji kuomba. So nguvu inayofanya kazi iko ndani mwetu. Nguvu inayofanya kazi iko ndani yetu. So kanisa liliomba siku ya uovu. Kanisa liliomba siku ya uovu. Na maana siku ya uovu maanake siku ambayo Petro alikuwa Yakobo amewawa, Petro amekamatwa pia yuko gerezani. Ilikuwa ni siku za uovu na kanisa liliomba likashinda mishale ya yule muovu. Kanisa liliomba. Kanisa liliomba siku za uovu likashinda mishale ya yule muovu. Maana mishale ya yule muovu inafanya kazi katika wana wa kuasi, wana wa kuasi ama watoto wa kuasi, watu wasioamini. So wakati wa Petro kanisa liliomba, maana zilikuwa siku za uovu. Paulo na Sila pia waliwekwa gerezani, zilikuwa siku za uovu. Lakini unakuta kwamba kanisa linapoomba, watu hawa wanaokolewa. Watu hawa wanaokolewa. Tuandike, andika Luka 22:52 mpaka 53. Luka 22, Luka 22 52. Luke chapter 22 52 mpaka 53. Anasema hivi, anasema kwamba Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakita wa hekalu na wasee waliokuja juu yake, je, mumekuja wenye upanga na marungu kama kumkamata mnyang'anyi? Umeona wewe? Yesu akawaambia wakuu wa makuhani.
Makuhani.
Unaona ni wale wakuu. Hao wakuu wa makuhani ndio walikuwa wanashirikiana na utawala wa kina Herode kuweza kuliudhi kanisa. Anasema kwamba kila siku, namba 53, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamukuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya kisa. Haleluya. Unasikia Yesu anasema na mamlaka ya nini? Mamlaka ya kisa. Maanake wale wakuu wa makuhani hao ndio wakuu wa kisa hii.
Hao ndio wakuu wa Kiswahili pamoja na kina Herode, utawala wa kina Herode. Hao ndio wakuu wa Kiswahili. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu shetani anafanya kazi ndani ya mioyo yao. Paulo amezungumza katika Wakolosai, katika Waefeso 2 kuanzia 1 penye tumeona anasema kwamba roho yule anatenda kazi katika wana wa kuasi. Haleluya. Ambaye ni shetani. Ni shetani anafanya kazi ndani yao. So kuna matisho kutoka kwa hawa watu. Kunakuwa na matisho kutoka kwa hawa watu. Wanatutishia wahubiri wa Injili. Na ukiwa mwepesi kweli unaweza ukatishika na ukaacha Injili. Ama akakutishia kwamba usihubiri unachohubiri ili ubadilishe kila ambacho unahubiri. So wanafanya Injili isiende mbele. Wanatishia, wanaleta matisho na kusababisha kwamba Injili isiende mbele. Na wanaoleta shida hii ni walio kwenye dini. Wanaoleta shida hii ni walio kwenye dini. Ndio wanaotushtaki kwa wakuu wa ulimwengu huu. Yaani wale ambao wako kwenye dini ambao Yesu anawaita kwamba Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakita wa hekalu na wasee. Unaona, maanake hawa ndio hao ni wakuu wa dini ambao wanaenda kutushtaki. Hao ndio wanaenda kutushtaki, wanashirikiana na utawala ambao unakuwa huko. Wanashirikiana maana wote wanakuwa ni kitu kimoja. So wanashirikiana ili waweze kushtaki watu wa Mungu. Ili waweze kushtaki watu wa Mungu. Ndio wanatushtaki. So wanatushtaki. So si kila mahali kuna freedom ya kufanya nini? Ya kukusanyika. Si kila mahali kuna freedom ya kukusanyika. Unajua hapa Kenya kama tunakusanyika ni heri. Angalia kuna mataifa mengine hakuna hiyo freedom. Hata mkipatikana hata wawili ati mnahubiri Injili, mnazungumza habari za Injili, mnawawa. So si kila mahali kuna hiyo freedom. Kuna sehemu zingine kumepanwa kabisa kwamba mkipatikana mnazungumza kwa habari za mambo ya Mungu, mnawawa kweli kweli. So hilo ni jambo ambalo unaweza sema kwamba hivi vitu haviko kwa sababu Kenya unaona kwamba hapa Kenya kuna amani. Lakini elewa kuna area zingine hakuna freedom ya kukusanyika na kuhubiri Injili. So Injili ya Kristo ni ya kweli. Injili ya Kristo ni ya kweli, na si kila mahali watu wameruhusiwa kukusanyika na kuhubiri hiyo Injili. Kenya tuna heri jameni bwana, tunafaa tuombe hata kwa ajili ya wenzetu. Twende pale Matendo ya Mitume 8:1 mpaka 2. Matendo ya Mitume 8:1 na 2. Siku ile kukatukia adhaa kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Siku ile anasema siku ile kukatukia adhaa kuu. Adhaa kuu nafikiria ilikuwa ni dhiki.
Mateso ya
Mateso ilikuwa ni dhiki kuu. Nafurahia sana. Tuliambiwa dhiki kuu inakuja. Tuliambiwa dhiki kuu inakuja, lakini hapa tunaambiwa kwamba ilitokea. Unajua dhiki kuu, hebu niwaulize. Acha niseme sana tu kweli. Kulingana na statement ya Yesu, dhiki kuu ilikuwa itakuja ulimwengu wote ama ilikuwa itakuja Yerusalemu, Israeli? Kulingana na utabiri wa Yesu.
Israeli.
Maana wale ambao Yesu aliambia wanafunzi. Wanafunzi ndio Yesu aliambia kwamba kutatokea dhiki kuu. Kutakuwepo na dhiki kuu nini na nini, walio Yerusalemu sijui wafanye nini, wakimbilia wapi, milimani nini na nini. Aliwaambia kabisa Luke, Matthew 24. Ameambia kisasi hicho na akasema kisasi hiki hakitapita mpaka haya yote yatimizwe. Tena anasema vizuri kisasi hiki. Alafu tunaambiwa kwamba yanakuja huku mbele. Na Yesu, yani Yesu, by the way, wakati tunaposoma Biblia ni vizuri kusoma Biblia kujua kwamba mwandishi alikuwa anazungumza na kina nani. Maana Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi, kisasi kile cha wanafunzi. So hapa tunaambiwa dhiki siku ile kukatukiwa hata kukatukia hata kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria. Hebu ona hiyo dhiki kuu. Watu walitawanyika, wanafunzi walitawanyika. Nchi yote ya Uyahudi na Samaria isipokuwa hao mitume. So watu wataua Wakamsika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Na unaona, so Stefano alikufa katika dhiki. Wakati wa Stefano ilikuwa ni wakati wa hiyo dhiki kuu. Stefano ni mmoja aliuawa wakati ule. Na angalia vile alipikwa na mawe. Hebu hapa Kenya saa hii mpike mhubiri na mawe muue, muone kama mtashikwa na serikali. Pikeni. Unajua Uyahudi hakukuwa mchezo, Israeli hakukuwa mchezo. Yesu alikuwa amewaambia haya yote atatukia huko, na kweli alitukia. Na angalia utawala, maana dini, wakuu wa dini na utawala wakati ule wakina Herode walikubaliana wakawa kitu moja kweli, na waka maana hata ungewawa hakuna mahali ungeenda kushtaki. Ungeenda kushtaki wapi? Maana penye unafaa ukimbilie, hao ndio wako kitu kimoja, wamekuinukia, wanahusika katika kuwa kwa.
Wamehusika kukuua.
Sasa angalia Stefano amewawa, hakuna mahali wameenda kushtaki kwamba hebu wewe huwa mhubiri leo. Huwa mhubiri leo kati kwa sababu anahubiri imani tofauti. Jaribu. Mtashikwa na serikali. Watawaambia kwamba mmechukua sheria mikononi ambayo haistahili. So haya mambo yalifanyika. Stefano alikufa wakati ule na watu wengi walikufa kweli. Watu walikufa. Watu walikufa. Watu walikufa. So kama waamini hawaombi, kunakuwa na shida kubwa, maana nguvu ya maombi iko ndani mwetu. Kama waamini hawaombi ama kama kanisa haliombi, kunakuwa na shida kubwa. Kama kanisa haliombi, kunakuwa na shida kubwa, maana nguvu ya maombi iko ndani ya kanisa au ndani ya mwamini. Kama kanisa haliombi au mwamini, kunakuwa na shida kubwa, maana nguvu ya maombi iko ndani mwetu au ndani ya kanisa au ndani ya mwamini. So kama kanisa haliombi, kunakuwa na shida kubwa. Kama kanisa haliombi, kunakuwa na shida kubwa. Kama kanisa haliombi, kunakuwa na shida kubwa, na mambo huwa inatokea kweli ya ajabu. First Peter, tusome First Peter chapter 3 verse 9. Waraka wa kwanza wa Petro 3:9. 3:9. First Peter chapter 3:9. Watu wasiolipa, ni hapo kweli. Waja ni si first, ni Second Peter. Second Peter chapter 3:9 inasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokutani kukawia, bali huvumilia kwenu, bali huvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. So Mungu hapendi mtu yeyote afanye nini? Apotee, bali wote wafikie toba. So Yesu anataka watu wote wafanye nini? Waokolewe ama waokoke. Anataka watu waokolewe. So hayo ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wote wapate kuokolewa. Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wote wapate kuokolewa. Na Second Timothy chapter 2:1. Second Timothy chapter 2:1. Waja tusome ni First Timothy chapter 2:1. First Timothy chapter 2 anasema basi kabla mambo yote Nataka dua na sala na maombezi na shukurani sifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. So Mungu anataka watu wote waokolewe, na anasema maombi yafanyike. Anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani sifanyike kwa ajili ya watu wote. So watu wote waombewe. So ni kwa nini watu wote waombewe? Anasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. So wafalme na wote wenye mamlaka walio kwenye ngazi za utawala, maombi yanafanyika kwa wote, si ati kuwatenga wao. Anasema ili, so ni kwa nini tunawaombea? Ili kwamba tunawaombea ili tuwe na nini? Ili tuishi maisha ya utulivu na amani. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. Na ustahifu. Na ustahifu. Na ustahifu. So maanake tunaomba ili injili ipate upenyo, tunaomba injili ipate upenyo. Maanake wasiipinge injili, kuwe na utulivu, wakubaliane, yani wakubali injili hata kama hao hawataki kuokoka, lakini kile kinahitajika hapa, wasipinge kuhubiri kwa injili. Kuwe na amani na kuwe na utulivu. So injili ifanye nini? Injili inafaa ipate upenyo. Wahudumu wa neno, mhudumu wa neno akisuiliwa, kanisa litakuwaje? Wahudumu wa injili wakisuiliwa, kanisa litakuwaje? Maanake tunaomba ili kwamba tusipate wasiisuie injili, bali injili ipate upenyo. Injili ipate upenyo. So tunaomba kwa ajili ya watu wote, sio vile tulipoambiwa tofauti kwamba usiwaombee bwana. Ajabu sana. So maisha ya wahuduma yanalindwa katika maombi. Maisha ya wahuduma yanalindwa katika maombi. Maisha ya wahuduma yanalindwa katika maombi. So wahuduma wanaombewa ili maisha yao yapate kulindwa. Wahuduma wanaombewa. Wahuduma wa injili wanahitaji kuombewa. John chapter 17 verse 6. John chapter 17. John chapter 17 verse 6. Tutasoma verse 6 mpaka 9 inasema hivi. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Kwa kuwa hao ni wako. Namba 11, turuka hapo tusome namba 11. Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Namba 14 inasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. So ulimwengu unachukia. So ulimwengu unachukia sana, unachukia habari njema ya kuhusu Mungu, kuhusu Mungu. Ukihubiri pure gospel, ukihubiri injili ya kweli, ulimwengu unakuchukia. Ukihubiri kweli ya injili, ulimwengu unakosa kustahimili, unainua chuki. Na ni kweli kabisa, unapohubiri injili ya kweli, hata kukubalika na wanadamu inakuwa ni ngumu. Ni wachache wanakukubali, wengine wanakuwa na kejeli na kuleta masingizio ya ajabu. Haleluya, haleluya.
Amen.
So Yesu anazungumzia kuhusu ulimwengu kwamba ulimwengu umewachukia. Anasema ulimwengu umewachukia, manake hao ndio hila za shetani, manake wanakuwa Wanapinga Injili, wanachukia kweli ya Injili. Ujue kusema kweli kwamba Injili huwa haihubiriwi ya kweli duniani. Ukihubiri Injili ya kweli kuhusu msamaha wa dhambi unaopatikana kwa neema kwa njia ya imani, yaani unaupata bure. Watu wanaleta shida, wanakuambia hapana, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi ndio ufikie huo msamaha. So ukihubiri Injili ya kweli lazima kunakuwa na upinzani mkubwa. Hata wanaokupinga ni wale ambao huwezi amini kwamba wanaweza kukupinga, kwa sababu tu umesema kwamba msamaha unapatikana bure kwa njia ya neema, unapatikana kwa neema kwa njia ya imani. Inakuwa inaleta balaa na shida kubwa. Haleluya.
Amen.
So injili ya kweli ikihubiriwa lazima kutakuwa na upinzani mkubwa. Lakini injili tu wacha hii, usifanye hii, watu wanaijua. Na ukihubiri kwamba wacha hii, usifanye hii, serikali pia inafurahianga. Maana hata nafikiri umeshaiona serikali inasema kwamba watu wa dini tusaidieni kudhibiti matendo mabaya kwa watu. Unasikia kwamba tusaidieni tudhibiti vitendo viovu ambavyo vinatendeka, mioto, ujambazi na nini, vijana tusaidieni kuwafundisha matendo mema. So maana yake kwamba ukihubiri kuhusu matendo utakuwa mshirika sana, utakuwa marafiki, mtashikana na serikali. Lakini ukihubiri injili ya kweli ambaye ni msamaha wa dhambi unaopatikana kwa neema kwa njia ya imani, nakwambia pasipo matendo hapa lazima watakuinukia. Kwambia huu ni msamaha upi unapatikana kirahisi rahisi huu. Lakini ni kweli kwamba msamaha wa Mungu unapatikana kiurahisi sana. Luke chapter 22:31 inasema hivi, Luke chapter 22:31 anasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Shetani. So shetani huyu ni wakuu wa giza. Shetani huyu ni wakuu wa giza. Anasema kwamba anasema shetani amefanya nini? Amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Angalia shetani si kwamba Yesu alikuwa ameshaona. Shetani huyu yuko kwenye watu wasioamini, wana wa kuasi, na anatenda kazi katika mioyo yao. Anatenda kazi katika mioyo yao. Maanake shetani huyu ni wakuu wa Kiswahili, watu wasioamini. Maanake shetani anafanya kazi katika hao wasioamini. So wanakuwa walitaka kupepeta kanisa kweli kweli. Yesu alikuwa anatoa utabiri kwa kanisa, kwa Petero kwamba shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano. Kuwapepeta kama ngano. Maanake watu wasioamini kuweza kukataa injili na kupinga injili. Tuweze kuelewa kwamba kutembea kwetu na katika kutimiza mpango wetu katika kazi ya huduma kunategemea maombi, kunategemea maombi. Kutembea kwetu na katika kutimiza mpango wetu katika kazi ya huduma kunategemea maombi, kunategemea maombi yetu. Kutembea kwetu na katika kutimiza mpango wetu katika kazi ya huduma kunategemea na maombi yetu. Maombi ni huduma. Nasema kwamba kutembea kwetu na katika kutimiza mpango wetu katika kazi ya huduma kunategemea na maombi yetu. Maombi ni huduma. Maombi ni huduma. Maombi ni huduma. Kutembea kwetu na katika kutimiza mpango wetu katika kazi ya huduma kunategemea na maombi yetu, kwa sababu maombi ni huduma. Yesu aliomba sana. Yesu aliomba sana. Hata yeye alikimbizwa. Alikimbizwa. Unakumbuka kwamba